Leo tutaenda kuangalia kafara ya Yesu Kristo kwamba inatosha kwetu. Kafara ya Yesu Kristo yatosha. Kafara ya Yesu Kristo yatosha. Kabla ya ujio wa Yesu Kristo, kabla hajaja, huko nyuma watu walikuwa wanaongozwa na kitu walikuwa wanaita Torati. Torati maana yake Kiebrania ni fundisho au mwongozo au sheria. Sasa kipindi hicho hata Torati kawepo, ilikuwa ni kivuli tu kwa ajili ya ujio wa mambo mazuri yatakayokuja baada ya Yesu. Yaani Yesu atalete mambo mazuri. Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni kama kivuli, ni photocopy, ni kama tu photocopy ya yatakayokuja mbele wakati wa Yesu Kristo, Yesu Kristo atakapokuja. Kwa maana hiyo sadaka au dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa kipindi kile cha Torati ya Musa, ile ilikuwa ni kopi tu, walikuwa wanatoa sadaka za damu, kuchinja na nini. Kwa hiyo zile sadaka zile ilikuwa ni tu ni photocopy kwamba huko tuendako kuna ujio wa Yesu Kristo utakaokuja, ambao sasa ndio tutakuwa tuna sadaka ambayo itakuwa sasa ni halisi, au ndio hali ambazo zitakuwa ni halisi, au ni mwongozo au sheria ambazo zitakuwa ni halisi, ambazo ndizo watu watatakiwa kutembea nazo. Sasa tusome Waebrania 10 mstari wa kwanza. Waebrania 10 mstari wa kwanza. Waebrania 10 mstari ule wa kwanza.
Waebrania 10 mstari wa kwanza anasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Wakaribiao. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kabisa kwamba ile Torati au zile sheria au zile dhabihu au zile sadaka ambazo walikuwa wanatoa, ile ni kivuli tu, hazikuwa na nguvu kiasi cha kuweza tukalinganisha na sasa hivi damu ya Yesu Kristo. Ile ilikuwa ni kivuli tu kinachoashiria yajayo. Kwa maana hiyo tuendelee pale Ibrania 10 mstari wa 3 hadi wa 4.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Mstari wa 5.
Amen, amen, amen. Na mpaka 4 tu inatosha. Anasema kwamba lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la kila mwaka. Wale waliokuwa wanatoa sadaka wakati huo, waliokuwa wanatoa dhabihu zao wakati huo wa Torati, ile ilikuwa tu ni inabidi watoe kila mwaka, kwa sababu zile sadaka walizokuwa wanatoa hazikuwa na nguvu ya moja kwa moja kwamba mtu amekwisha kutoa sadaka hiyo ikawa moja kwa moja imesaidia. Pengine labda mtu alikuwa ni kiuchumi, ina maana kwamba kila mwaka kama alikuwa anatolea sadaka ili aweze kufanikiwa katika uchumi, ina maana kila mwaka lazima atoe ile sadaka, kila mwaka lazima aweze kutoa sadaka. Maana anasema maana haiwezi damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ina maana kwamba dhabihu walizokuwa wanatoa, walikuwa wanachinja mafahali ng'ombe, au wanachinja mbuzi kumwaga damu, wakiamini ya kwamba ile damu itaenda kufanya kazi, itaenda kuwakomboa, itaenda labda kama ni uchumi labda unaenda vibaya, ile damu wakiwa naamini ya kwamba itaenda kufanya, au kama ni ugonjwa labda umeingia katika ukoo au nini, kwamba ile damu itakapokuwa imemwagika kwamba ingeenda kufanya, lakini haikuwa na nguvu kiasi hicho cha kuweza kufanya kama vile walivyokuwa wamekusudia, kwa sababu tunaambiwa tu kwamba pale ni kwamba ilikuwa tu ni kivuli, ni photocopy. Sasa kuna watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajaweza kuondokana huko, hawajaweza kutoka huko. Wao bado wanaendelea kufanya kafara za kutoa mbuzi, kuchinja mbuzi na ng'ombe kwa ajili ya mambo hayo. Kwa mfano naweza nikachukulia tu kabila la Wachaga. Wachaga, kuna baadhi ya Wachaga ambao bado wako kwenye Torati.
Yesu Kristo amekwisha kuja, lakini wao bado wako kwenye Torati, bado wanachinja mbuzi, bado wanachinja ng'ombe, wanamwaga damu ya wanyama, ng'ombe na mbuzi, wakiamini kwamba ile damu inaenda kufanya. Kumbe hapo ile haina nguvu tena, kwa sababu Yesu amekwisha kuja ili kuondoa sasa watu wasifanye tena ile ya kufanya kila mwaka. Ile damu yake itoshe kusafisha, itoshe kukomboa, itoshe kuponya, itoshe kufungua watu kiuchumi, itoshe kufungua hata watu ambao wanateswa na mapepo. Ile damu yake ya Yesu Kristo tayari itakuwa imetosha. Lakini sasa kule Uchagani kule, nafikiri kuna na makabila mengine ambao wanafanya hiki kitu, lakini mi naongelea Wachaga kwa sababu nina uhakika nao. Nina uhakika kabisa kwamba wanafanyaga kafara za kuchinja mbuzi na ng'ombe. Sasa pale Yesu Kristo amekwisha kuondoa lile, lakini wao wanafanya. Sasa shetani na mapepo na mizimu haiwezi ikaachia lile gepu. Kwa hiyo wanapoenda kutoa zile kafara za mbuzi na ng'ombe, wasifikiri kwamba pale kuna Mungu pale. Mungu hayupo. Yesu Kristo amekwisha kuondoa. Pale ni mizimu, ni sura za yule mbabu au mbaba au mnani ambaye yuko pale. Pepo linavaa sura yake. Kwa hiyo hata wanaweza wakakutana nayo live, wakasema kwamba nimekutana na baba leo, nimekutana na mama leo, nimekutana na mzee fulani leo, nimekutana na babu leo. Kumbe ni pepo limevaa sura ya yule babu, kwa sababu mnatolea damu pale. Kwa hiyo linahitaji damu. Wakiona vile wanasema kwamba mzee anahitaji kufanyiwa sadaka ya damu. Kumbe wanampa pepo, wanampa shetani. Kwa maana hiyo Yesu hayuko pale, Mungu hayuko pale, ni mapepo yako pale. Kwa maana hiyo unakuja kukuta kwamba watu wanateseka, wanaendelea kutoa kila mwaka. Kwa maana hiyo ukija kuangalia, kwa vile ni sasa hivi kumekuja maendeleo, watu sasa hawatoi tena zile sadaka. Walikuwa wanaendelea kutoa ile mababu wanaendelea kutoa. Ikafikia sasa hivi kuna maendeleo, hawatoi tena zile damu, hawachinji tena zile ng'ombe. Matokeo yake wanasema kwamba sasa hivi hayo tumeacha. Lakini kumbuka kwamba walishaanza kuwapa mizimu, mashetani walishaanza kuwapa. Kwa maana hiyo wale lazima watadai, wataendelea kudai zile damu. Matokeo yake, yani kama ukifanya utafiti kule Uchagani, waliobaki huko wengi ni wanawake. Wanaume wamekwisha kufa, wengi wameshaondoka kwa sababu hawatoi tena. Kwa hiyo yale mapepo, ile mizimu inawala, inakunywa damu zao, inawala. Kwa hiyo unakuta kwamba wamejaa wamama zaidi kule kijijini. Ukipiga picha, yani ukienda ukifanya utafiti kwa Wachaga kule, wamama ndio wamejaa kule, wababa wengi wamekwisha kuondoka. Kwa nini? Ile mizimu inarudi inakuja kuwala.
Na vijana.
Na wamebaki huko na vijana nao. Sasa itakuja kufikia mahali na wenyewe wataendelea kuondoka kwa sababu hawatafanya. Inatakiwaje? Kama umeacha kufanya, hakikisha pale mahali unakiria kabisa kwamba kwenye ile madhabahu ambayo damu ilikuwa inamwagika, maana wana sehemu maalum ya kuchinjia, kwamba ile madhabahu kwamba sasa hivi hatuitambui tena, hatutoi tena damu za wanyama wala mbuzi, kwa sababu Yesu Kristo amekwisha kuondoa. Kwa hiyo utatolea sadaka useme kwamba nyie mizimu, sijui mzimu sijui wa nani nani nani, tunawatangazia kuanzia leo damu ya Yesu Kristo ndio inayotosha, na ya kwamba sasa hii sadaka ninayoweka hapa inaenda kusimama tu kama ushahidi, kama kwamba ni damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nathamini ile damu yake iliyomwagika pale, ndiyo sasa itakayoenda kuniponya. Kwa kufanya hivyo, ile mizimu haiwezi tena kuwala, haiwezi tena kuja kuangamiza, kwa sababu tayari umeshainenea na umeshaongea. Yaani nilikuwa ninatamani watu wawe wanasoma Biblia, waelewe haya ili wasifanye hayo, kwa sababu iko hukumu. Yesu Kristo ameshasema kwamba hapa watu wasifanye tena hivi. Mimi tayari nimekwisha kuondoa, nimeshamwaga damu yangu kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo Damu yangu ndiyo itakayokuwa inafanya ukombozi wa namna yoyote. Yamkini ni ugonjwa, yamkini ni uchumi, yamkini kitu chochote kile, damu yangu inatosha. Hebu soma Ibrania 10:6-7.
Waebrania 10 mstari wa 6 na wa 7 anasema, sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Naam. Hapo ni Yesu Kristo anamwambia Mungu. Wakati ule sasa ndio anataka kuja kuikomboa dunia, anakuja kukomboa watu. Anamwambia Mungu, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nayo. Ni sadaka gani hizo? Ni hizi za kumwaga nini? Damu. Kumwaga damu ya mbuzi, kumwaga damu ya ng'ombe. Mungu hakupendezwa nazo. Kwa hiyo Yesu Kristo akajitoa kwa ajili ya kuja kukomboa ulimwengu. Kwa maana hiyo tayari wakati huo kile kipindi cha Torati watu walikwisha kufunuliwa ya kwamba kuna ajaye. Ndipo hapa anaposema kwamba nimeandikwa katika gombo la chuo, aliandikiwa kwamba yafanye mapenzi ya Mungu. Gombo ni walikuwaga wanaandika. Wale manabii walikuwa wakipata maono au nini wanaandika. Ni kama gome la mti ambalo wamelitengeneza vizuri, ambako panaweza pakaandikika, ambako ndio yalikuja kukusanywa kwa pamoja yale maandiko yakaandikwa sasa kitaalamu. Baada ya watu kuelimika sasa wakaandika kitaalamu, ndio tunaita Biblia. Sasa huko Yesu Kristo alikwisha tajwa ya kwamba yeye ndiye atakayekuja kukomboa ulimwengu, na hapo ndipo anamwambia Mungu ya kwamba sadaka hizi za kuteketezwa hukupendezwa nazo, kwa maana hiyo mimi nitakwenda kukomboa ulimwengu. Waebrania 10 mstari wa 9. Waebrania 10 mstari wa 9 nitasoma. Ndipo nitasoma jinsi Yesu alivyokuwa anasema. Alisema, ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi lisimamishe kusudi la pili. Kwamba Yesu amekuja kuondoa lile kusudi la kwanza. Mimi si kwamba kuondoa torati, kuondoa torati. Hiyo torati itakapoondoka, Yesu Kristo damu yake ndiyo itasimamisha kusudi la pili, ya kwamba sasa tutaendelea kutumia damu ya Yesu Kristo. Kwa maana hiyo damu ya Yesu inatosha. Amekwisha kuimwaga mara moja pale msalabani, hiyo hiyo inatosha. Na kwamba anatuambia kwamba kusudi la kwanza lile la torati litaondolewa na litasimamisha kusudi la pili. Ndio maana kule akasema kwamba ilikuwa kwamba ni photocopy, ni kivuli tu, ambako sasa hicho kivuli sasa kitakuwa hakitumiki tena, torati itakuwa haitumiki tena, itatumika sasa agano la pili ambako ni Yesu Kristo. Kwa hiyo dhabihu zile zilizokuwa zinatolewa zamani hazitatolewa tena. Sasa hivi itatumika damu ya Yesu. Waebrania 10:10.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Hapo hapo. Katika mapenzi ya hayo mumepata utakaso kwa toleo la mwili, kwa toleo la mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yesu alikufa mara moja, ile damu yake iliyotoka ndio sadaka ya moja kwa moja ambayo ndiyo itakayoendelea kufanya kazi kwetu, ndiyo ambayo tunaweza tukaitumia kuanzia sasa na kuendelea. Kwa maana hiyo damu ya Yesu ilimwagika ili tuweze kutakasika. Tutakasike wapi? Labda kwenye magonjwa. Tutakasike wapi? Labda hali ya uchumi ni ngumu, hiyo ndio itakayotufungua. Tutakasike wapi? Labda watu wanagandamizwa na mapepo.
Hiyo ndiyo itakayoweza kutukomboa. Waebrania 10:12 hadi 14 anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu Kristo baada ya kumwaga damu yake, baada ya kutoa hiyo dhabihu, baada ya kutoa hiyo sadaka ya damu yake, alikwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo yuko hata sasa mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 13 anasema, tangu hapo akingoja hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Adui zake ni akina nani sasa? Adui zake ni wale ambao hawaithamini damu ya Yesu, wanaendelea kuchinja vidamu vya mbuzi, wanachinja vimbuzi na ving'ombe. Vile vidamu vya mbuzi na vidamu vya ng'ombe wanavyofanya. Yule anayefanya hivyo, huyo amekwisha kuwa adui wa Yesu. Kwa maana hiyo natamani sana watu wangejua ili waache, kwa sababu wewe utakuwa adui wa Yesu, itakuwaje? Kwa mfano, amemwaga damu yake kwa uchungu, kwa maumivu makubwa. Leo wewe unaendelea, hutaki kuachana na ile ambayo tayari imekatazwa, unaenda kuendelea kuchinja chinja vimbuzi na ving'ombe. Hiyo damu sasa wewe umeenda kuwa adui, unaenda kuwa adui wa Yesu. Mstari wa 14 anasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa maana hiyo wale ambao wameachana na kafara za wanyama, hao tayari wametakasika na watakuwa wametakasika milele na milele. Labda aache, atakapokuwa ameacha akarudirudi nyuma, hapo atakuwa tena ameasi na ataingia kwenye hukumu. Hebu Ibrania 10:17 hadi 18.
Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 19.
Amin, amin, amina. Dhambi zao na uasi, kama watakuwa wametubu, ina maana kwamba hata zikumbuka tena pale utakapokuwa umetubu, pale ambako mtu utakuwa umeacha tayari hatakumbuka tena na utakuwa umetakasika milele. Ibrania 10:28 anasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile imekaribia. Kwa maana hiyo basi, sisi ambao tayari tumeondokana na kufanya zile kafara za damu za wanyama, na sasa sisi tunafanya kafara ya damu ya Yesu Kristo, basi tukaangaliane sisi kwa sisi, yani tuwe kitu kimoja na Yesu Kristo, tuangaliane, tusije tukageuka tena nyuma tukaenda kurudi kule. Kwa hiyo sisi kwa sisi tuangaliane, sisi kwa sisi tusaidiane, sisi kwa sisi tuonyane, sisi kwa sisi tufanye kazi ya Mungu vizuri, sisi kwa sisi tukusanyike pamoja kama ilivyo desturi. Kwa mfano kama hapa tumekusanyika pamoja, Mungu anapendezwa na hivi tulivyokusanyika mahali hapa. Mungu anapendezwa hata kwa hawa walioko kwenye mtandao hapo kwenye simu. Mungu anapendezwa, tumekusanyika. Hiki kitu Mungu anakipenda. Sisi watu tuliokuwa katika huduma ya Kristo tunafanya huduma ya Kristo, basi Mungu ameahidi, amesema, ametushauri ya kwamba tuangaliane sisi kwa sisi, tuhimizane katika upendo, katika kazi nzuri. Kwa hiyo hata hapa tunapoambizana ya kwamba tuache kama tushauri hata na ndugu zetu wengine ambao kama labda wako kwenye kuendelea kufanya lile agano la Torati, zile kafara zile, tuwaambie kwa upendo tu. Jamani, tusome Waebrania 10. Imekatazwa, haitakiwi, ili wote tusije tukaangamia, watu wasije wakaangamia, wakaenda wakapata laana. Ibrania 10:26 27.
Ibrania 10.
26 27.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Amina. Hapo kwanza kwamba kama tukifanya dhambi kwa kusudi Kwa mfano kama hapa tayari tumeshajua kwamba hiki kitu hakitakiwi. Tumekwisha kujua kwamba hiki kitu hakitakiwi. Tukiendelea kufanya ina maana kwamba tunafanya makusudi. Kwa hiyo hata masamaha ambayo Yesu Kristo amekwisha kutusamehe, ule msamaha utaondoka, tutarudi wapi? Dhambini. Mstari wa 27 anasema, bali kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Kwa maana hiyo kuna moto, kuna adhabu kali ambayo tuitarajie. Kama itakuwa kwamba tumekiuka, hatukuweza kuithamini ile damu ya Yesu Kristo, tukarudi nyuma, tukaenda kufanya yale machukizo ambayo hayafai, ina maana kwamba tutarajie hukumu. Lakini mimi ninajua kwamba walio wengi hawajui, wale wanaofanya vile hawajui, kwa sababu inawezekana hawajasoma Biblia, hawajasoma hii Waebrania, au hawajasoma Kumbukumbu la Torati, wakajua kwamba hivi vitu vimekatazwa. Hawajui. Maana pengine inawezekana hata kanisani wanaposali mchungaji au padri hajawaambia kwamba hiki kitu hakifai. Kwa hiyo tunapokusanyika kama hivi, ndugu zangu wapendwa, ina maana kuna vitu ambavyo tunaambiana, tunakumbushana. Mungu anawatumia watumishi wake kuweza kwa mafunuo mbalimbali, na kwamba tunaweza kukumbushana mahali hapa. Kwa hiyo tuendelee kukusanyika. Mungu kwanza anapendezwa na hilo, ili tuweze kujifunza mambo mengi, ili tusije tukaingia katika hukumu. Tusije tukaingia katika hukumu. Wakati wa Musa, hebu tusome Waebrania 10:28 na 29 tuone.
Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma, kwa neno la mashahidi wawili au watatu. 29. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule alimkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema,
Amen. Roho wa mema.
Roho wa mema.
Kile kipindi cha Torati, wakati walikuwa wanatembea na sheria ile ya Torati, ile sheria ya Musa, mtu alikuwa akikiuka akaenda kimakosa, alikuwa anaadhibiwa kwa kupigwa mawe mpaka afe. Nafikiri hiyo ilikuwa ni adhabu jamani, si ndio? Upigwe mawe, umekosea, ukapigwa mawe mpaka kufa ni adhabu. Lakini kwenye mstari wa 29 anasema, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo, kwani ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa Mungu? Je, yule ambaye amekiuka hataki kusikia ya kwamba aache kuidharau damu ya Yesu Kristo, akathamini damu ya mbuzi na ya ng'ombe kuliko ile ya Yesu Kristo, je, huyo hastahili adhabu kubwa kuliko ile ya Musa ya kupigwa mawe na kufa? Kiukweli ni kwamba adhabu ambayo anapatiwa mtu ambaye amedharau damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana wa Mungu iliyomwagika, aliyopata uchungu mkubwa, alipigwa mawe, alipigwa mikuki, alipigwa mijeledi, aliteseka, alipata mateso ya hali ya juu. Leo ukaidharau ile damu, ukaenda kuthamini damu ya mbuzi zaidi, ukathamini damu ya ng'ombe zaidi, unastahili adhabu kubwa. Na ni adhabu ni kubwa kweli, kwa sababu ukiangalia maisha ya kuishi hapa duniani ni mafupi sana. Ni sawa sana nukta moja. Ukishaondoka umeondoka, wewe umeenda huko milele. Piga picha umeenda motoni. Piga picha uko katika hiyo adhabu ambayo haitakaa iishe milele. Wewe ni wa kuteseka daima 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 milele. Hiyo adhabu ni kubwa kuliko ile ya Musa ya kupigwa mawe, kwa sababu ni milele, utakuwa umekosa milele. Basi mimi nilikuwa natamani kwa kweli watu waelewe hiki kitu, wakielewe kabisa, Na hata kama kuna mtu ambaye unaweza ukamwambia utapata thawabu. Kama unajua kuna watu wanafanya hiki kitu, waambie wasome Ebrania hiyo 10 mpaka mwisho, lakini pia Kumbukumbu la Torati 18 kule ataona jinsi ambavyo hivi vitu vimekataliwa tangu zamani. Kwa maana hiyo tujitahidi kuelimisha na wenzetu. Ebrania 10:31.
Waebrania 10:31 anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mkono wa Mungu aliye hai.
Aliye hai. Inatisha, kwa sababu adhabu utakayoipata ni ya kitisho, adhabu utakayoipata ni kubwa. Kwa hiyo inatisha kama nini? Inatisha kupita kiasi kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai, kwa maana adhabu utakayoipata ni ya kutisha, ni ya muda mrefu, ya milele. Hautaka utoboe kusema kwamba kuna siku nitatoka hapo. Hapana, utaendelea kuteseka daima, dumu daima, milele na milele na milele na milele na milele. Amina. Ni vema tutende mema, ni vema yale mambo ambayo yamekatazwa basi tusifanye, tusifanye kabisa. Tujitahidi. Kama kuna watu ambao wanafanya hizo kafara mahali popote, kabila lolote, mkoa wowote, basi tuonyane, tuambiane ya kwamba haifai, haifai, kwa sababu Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemtuma kuja kutukomboa. Alimtuma aje amwage damu yake. Sasa yuko mkono wa kuume anaangalia ni nani anafanya. Fulani anafanya, anamweka chini ya mguu, anasubiri siku ya asagwe sagwe, atupwe kwenye ziwa la moto akateseke huko milele na milele na milele na milele. Amina. Ebrania 10:38, tumalizie hapo.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yangu haina furaha naye.
Haina furaha naye. Hapo hapo, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo na sisi sasa, najua kabisa wote hapa tuna roho wa Mungu. Tuishi kwa imani, tukitarajia mema, tukitarajia uzima, tuishi bila kusitasita. Maana anasema kwamba kwa kusitasita roho yake Yesu Kristo inakuwa haina furaha na huyo mtu. Ina maana kwamba anachukizwa na wewe, anakukasirikia, hata kuwa na furaha na wewe. Kusitasita ni kupi? Ni kule kwamba sasa uko tayari na imani, uko kwa Kristo mahali hapa, alafu baadaye unakumbuka hivi hili limetokea hili jambo, sijui nikachinje mbuzi, sijui nikachinje ng'ombe, sijui nikatoe sadaka kwa ajili ya mizimu ya kwetu, sijui nikafanye hivi. Basi huko ndo kusitasita. Hutaki kusitasita, ishi kwa imani.